Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, nina imani ya kwamba mzima wa afya. Of course pia I thank God ya kwamba niko safi, niko fresh na niko tayari kukusogeza karibu na update kubwa zaidi ambazo nimekuwa nikizipata siku hii ya leo. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na swala la mafuriko, ambapo nina habari mbaya kidogo kwa wale ambao wameitazama hii video, ambao wanaitazama na wale ambao pia walitazama zile video za jana. Nadhani mliweza kuona mambo mengi sana ambayo yalijitokeza jijini Dar es Salaam. Na of course kwenye video ambazo mlitazama tulikuwa tunawaelekeza kile ambacho kilijitokeza maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam, na video pia zilikuwa ni nyingi. Sasa the bad news ni kwamba nimepokea habari ambayo nimeipokea leo mchana ya moja kati ya watu ambao walikuwa wanajitahidi sana kuokoa maisha ya watu wengine jana siku ya mafuriko, ambaye amefariki dunia. Video hii itakusogeza na kukuweka karibu zaidi na maeneo tofauti ambayo yalikumbwa na mafuriko siku ya jana. Lakini kibaya zaidi ni kwamba kutokea eneo la Tabata Kimanga ilikuwa jana, nilipokea habari ya moja kati ya vijana ambao walipoteza maisha yake wakati wanapambana kuweza kuyaokoa maisha ya watu wengine. Na yule kijana ni kijana wa makamu, kwa sababu ni kijana ambaye alikuwa amejaliwa kuwa na familia na alikuwa na watoto wapatao wawili. Lakini pia kulingana na namna ambavyo alikuwa anakadiriwa, ilikuwa ngumu kuweza kukadiria umri wake, lakini kwa mjibu wa majirani na watu ambao waliweza kumuona pia pale, walisema ni mtu ambaye alikuwa anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 32. Wakati tatizo linajitokeza ni kipindi ambacho yeye alikuwa anajaribu kuwavusha watu toka eneo moja kwenda eneo lingine, na wakati anawavusha tatizo lilijitokeza kipindi ambacho alikuwa anajaribu kuangalia urefu wa kina cha maji ambacho kilikuwa kiko pale, na of course alichokifanya yeye alikuwa anaingia kabla na kuangalia kama yanaweza akawa na nguvu kiasi gani kabla kuweza kufanya tukio lolote lile kwa watu ambao walikuwa wako pale, na alikuwa anavusha watoto. Sasa unaambiwa wakati anavusha watoto ndio kipindi ambacho alipokanyaga maji, kwa bahati mbaya akakanyaga sehemu ambayo ilikuwa ina maji ambayo yalikuwa yanakimbia kwa kasi, yakawa yamembeba, na kwa bahati mbaya hakuonekana mara baada ya hilo tukio kuweza kujitokeza. Siku ya jana ndo taarifa ikawa imepatikana kwamba ameonekana akiwa amewekwa kando kando mwa maji, na ilikuwa amezungukwa na kichaka cha nyasi, magugu, vitu vingi ambavyo tunajua kwamba mara nyingi maji yakitokea, mafuriko yakijitokeza, huwa navyo pia vinaonekana pembezoni. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya uchafu mwingine pia ambao ulikuwa uko na then yeye pia mwili wake ukawa umepatikana maeneo hayo. Lakini pia niko tayari kukupitisha kwenye maeneo mbalimbali na nitakuwa ninakuelekeza ni eneo gani hili ambalo pia nilifanikiwa kuweza kufika, lakini pia mwana HAS_BILLION aliweza kufanikisha pia kunisogezea hii video, aliweza kunisogezea hii video kwa ajili yako mwana HAS_BILLION. Kwa hiyo tungane pamoja kuweza kutazama maeneo haya mbalimbali ambayo jana niliweza kufanikiwa kufika, lakini pia kufanikiwa kuweza kuyaona. So that is what we need. Naomba ni play video ambayo itakuwa inaonyesha mazingira mbalimbali ambayo na wewe pia utakuwa unaangalia. So tutakuwa tunatazama wote kwa pamoja ili kuweza kuona namna ambavyo hali ilikuwa. Kwa kwanza hapa ambapo unapatazama ni maeneo ya ukiwa unaelekea Kariakoo, ninapaita Jangwani na panaitwa Jangwani, na of course hapa ni upande wa kushoto. Unayemwona anapiga picha hapa pia ni miongoni mwa watu ambao walipata time ya kuweza kufika pale na niliwakuta pale pia. Lakini ile eneo ambayo unaitazama na kwa mbali unaweza kuona magari pia yamepaki. Hili eneo lote ni eneo ambalo huaga halina maji. Ni moja kati ya maeneo pia ambayo yanapatikana pale pale. Lakini pia kwa huku mbali kwenye hiki kibanda pia ni maeneo ambayo yako mbali kidogo na barabara, lakini pia yamebebwa pia na kumezwa na hayo maji. Na ukiangalia pia hili ni moja kati ya duka ama maduka madogo tunayaita vibanda sana kwa wale ambao yanapatikana jijini Dar es Salaam, ambayo yamekuwa pia yakitumika kwenye kuendesha maisha ya watu. So ni moja kati ya airtime ambayo nilipata kufika pale, lakini pia kuna magari pembezoni kama ambavyo mwana HAS_BILLION anaweza kawa unaona, na magari yote haya ni magari ambayo yapo kwa ajili ya shughuli maalum ambazo wao wanakuwa wanazifanya maeneo haya. Kwa pembezoni kuna kijumba ambacho unaweza kuwa unakiona, ni miongoni mwa vijumba ambavyo hiki ambacho nimekizoom ni miongoni mwa vijumba ambavyo wanafanya biashara wa mama hapa, huwa wanashona, lakini pia ni maeneo ambayo wanakaa sana Wamasai. Wamasai ambao wako eneo hili huwa wanapatikana sana hapo, na nilishapata pia airtime ya kuwasogezea moja kati ya interview ambayo nilifanya nao. Kwa pembeni pia unakiona kile kibanda kingine ambacho kimepita, hicho ambacho nakiona ni miongoni, achana hiki cha mwanzoni, kile ambacho ulikuwa unakiona kule pembeni ni miongoni mwa vibanda pia ambavyo vinapatikana pale, na ni kibanda ambacho huwa wanafanya biashara zile ndogo ndogo. Yaani ukienda pale majira mchana unakuta watu wanafanya biashara ndogo ndogo. Lakini pia video ambayo unaweza kuwa unaiona hapa ni video ambayo pia inatokea maeneo yale yale, lakini ni kwenye engo nyingine ambayo nilikuwa nimeisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION kuweza kuitazama na kuweza kutambua ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. So hapa ni mwanzoni, kabla hujaenda ile eneo ambalo ulikuwa unaliangalia mwanzoni kabisa, nalo pia lilikuwa linaonesha eneo hili. Ili gorofa nadhani wengi ambao wameshafika Kariakoo, ukiwa unatokea maeneo ya barabara hii ya Morogoro Road kutokea maeneo ya Ubungo kuelekea Kariakoo, basi unakuwa unaliona hilo jengo. So ni moja kati ya maeneo ya karibu sana. Lakini pia kama ambavyo unaziona hizi taa ni kama jioni fulani hivi zimeshaanza kuwaka. Kwa kule mbele ni maeneo ambayo unaweza ukawa unaelekea ukitokea Kariakoo unaelekea maeneo ya Ubungo, basi unakutana na hilo eneo pia. Ni miongoni mwa maeneo ambayo unakuwa unaelekea Kagera hivi kabla ya mataa ya Magomeni kuelekea njia panda kuelekea Ubungo, lakini pia nakuja maeneo ya Kinondoni. So ni maeneo hayo. Lakini pia haya ni magari yale yale ambayo nilikuwa nimeshakuonesha mwanzoni, isipokuwa tu ni kwenye engo nyingine pia kwa ajili ya kukufanya uweze kuona namna ambavyo yalikuwa yamejaa. Na unaweza pia ukawa unaona trekta hili, trekta zina matairi makubwa sana, lakini matairi yote yalikuwa yamemezwa na maji. Lakini pia hizi gari za kubeba mchanga ni moja kati ya magari makubwa. Wale ambao wamekuwa wakifuatilia sana masuala ya ujenzi, nadhani pia hata ambao hawafuatilii, Bwana HAS_BILLION popote unapopatikana, najua hili pia sio geni sana kwako na umekuwa sehemu ya watu ambao wamekuwa ukiipata. Kwa mbali sana kwenye zile nguzo, kile ni kituo cha mwendokasi ambacho nakiona right now, na ni miongoni mwa sehemu pia ambazo nimekuwa nikiwasogezea update kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimejitokeza. So ni miongoni mwa vitu ambavyo pia inabidi uweze kuvifahamu. Lakini pia barabara ambayo unaiona kwa mbali sana, unaweza ukawa unaona kituo pia ambacho tunakiita sasa ndo center ya mwendokasi jijini DARESALAAM, ambapo watu tumekuwa tukiona gari za mwendokasi zinaenda mara nyingi zimekuwa zikipaki hapo. Hapa pembezoni hawa ni watu ambao walikuwa na vibanda ambavyo vilikuwa vinaonesha maeneo ambayo walikuwa wanakaa. Lakini pia kwenye hii video ambayo unaitazama right now, hii ni miongoni mwa video pia ambayo imekuwa ikionesha namna ambavyo mito iliweza kufurika. Wale ambao walipata nafasi ya kuweza kupita maeneo ya Manzese, kuna mto ambao ulikuwa unaitwa Mto Ng'ombe, na hapa ni maeneo ya Mto Ng'ombe ambapo ametengeneza kidogo ukingo nzito nene ndefu, lakini pia ambazo zinaonekana kuwa imara sana, lakini maji yaliweza kujaa. Asikwambie mtu, hapa nilipata airtime ya kuweza kupita kabla ya mvua kuweza kujitokeza. Hakika wamejitahidi sana waliojenga hapa, ni pakubwa, pameenda chini sana. So ni moja kati ya vitu ambavyo pia Mwana HAS_BILLION hana budi kuweza kufahamu. So maji ambayo unayaona ni kama hivyo, yaliweza kubeba mabati, kuna sehemu ambapo zimebomoka bomoka hapo, ni sehemu pia ambazo yameweza kubeba. Lakini pia kwa mbele kama ambavyo unaweza kuwa unaona kwa mbele kabisa kuna daraja ambalo utaliona, na watu ambao unaona kwenye zile nyumba pia ni watu ambao wanashindwa kuvuka kwenye daraja ambalo liko maeneo hayo, na sababu za msingi kabisa ambazo zinasababisha shindwa kuvuka ni kwa sababu eneo lenyewe liko tu covered na maji na daraja ilikuwa kama vile imeanza kumezwa. So ni moja kati ya maeneo ambayo nilipata nafasi ya kuweza kufika na kuweza kuwasogezea wana HAS_BILLION kuweza kuipata story in detail. Lakini pia mwana HAS_BILLION ambaye ndo kwanza kabisa amepata airtime ya kuweza kututembelea. Hii ni video ambayo inakuonyesha maeneo mbalimbali ya jiji ya DARESALAAM ambapo jana kulikuwa kuna mafuriko mtu wangu, na ilikuwa ni moja kati ya siku ambazo mimi nilipata airtime ya kuweza kupita sehemu tofauti tofauti. Lakini pia hapa nilijaribu kusogea mbali kidogo na kutazama wapi daraja lilipokuwa, wapi maji yalipokuwa yanaelekea, Na kama ambavyo unaiona hii video imezoom na kusogeza maji kwa karibu kuweza kuonesha namna ambavyo hali ilikuwa kwa siku ya jana. Kwa hiyo maji yalikuwa kwa spidi sana, na sio tu kwamba yalikuwa spidi, yalikuwa ni maji ambayo yalikuwa yamejaa, yani yalikuwa yamejaa sana. Na kwa watu ambao labda hatujapata taarifa za vifo, pia huenda kuna vifo vilijitokeza, lakini hatufahamu. Mtu akiingia kwenye maji, oh my god, yani inakuwa ni ngumu sana kuweza kupona kwa sababu maji yalikuwa spidi. Hili ni daraja, by this time tayari mvua ilikuwa imeshakata na maji yalikuwa tayari yameshaanza kupungua, lakini daraja ni refu sana kwenda chini. Unaweza kuwa unaona kingo za mto huu na namna ambavyo daraja pia limejaa maji, lakini pia kwa pembezoni maji yalikuwa yanapita, pembezoni mwa hili daraja pia maji yalikuwa yanapita. So ni moja kati ya pia ya update ambayo nilipokea siku ya jana, nikaisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION ili naye pia aweze kufahamu kile ambacho kiliweza kujitokeza kwa siku ya jana. Huku ni maeneo kama naelekea Sinza, lakini pia huu mto umefika huko na ni sehemu ambayo pia ilibidi nikusogezee. Achana na hii hapa pia ambapo napatazama sasa hivi ni kwenye daraja lenyewe, na maji yalikuwa hajaanza kupungua sana, lakini kama ambavyo unaweza kuwa unaona maji yamefika mpaka darajani, yanapita juu ya daraja. Na kama ambavyo unaweza pia ukawa unaona hapa kuna gogo ambalo limekwama hapa, na sio gogo moja, kuna magogo mengi ambayo yalikuwa yamekwama hapa, magogo mazito makubwa yalikuwa yamekwama. So ilikuwa ni moja kati ya vita ambavyo vilikuwa vinaashiria kwamba mvua jana ilikuwa kidogo ina nguvu yake pia kwa mwana HAS_BILLION ambaye alipata nafasi ya kuweza kuiona, ilikuwa ina nguvu yake. Na mimi kwa upande wangu nilipata hii airtime nikasema sina budi kuisogeza kwa kila mwana HAS_BILLION kuweza kutambua kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini pia hapa bwana, kulikuwa kuna vituko vingi sana ambavyo jana vilijitokeza wakati mvua inanyesha kwa kiasi kikubwa. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanatamani sana kupita. Nadhani kwenye hii video utawatazama na wao namna ambavyo walikuwa na struggle kuweza kupita ili kuweza kufanikisha malengo yao pia. So I'm just right here for you nikusogezee pia video nyingine ambayo ilijitokeza right this way. Yeah. Hii video inaonyesha namna ambavyo wanafunzi walikuwa wanavuka. Unajua watoto mara nyingi wamekuwaga na wana courage sometimes ya kufanya kitu ambacho sometimes inakuwa impossible, lakini huwa wao kwa uwezo wao wanajitahidi sana kuweza kufight na kulifanikisha. So wametoka zao shuleni na akapata pia airtime ya kuweza kufika hapa, wakasema tunaruka bwana, maisha mengine yanaendelea kama kawaida, na wakawa wamefanikiwa kuruka na kuendelea pia na safari zingine ambazo alikuwa amezi intend. Lakini pia kuna baadhi ya wapita njia ambao walikuwa wanapita kama hivi, ma big brothers, watu wangu hapa unaoona wawili walikuwa wanapita, japo kidogo na wao walikuwa na sita sita na kuoneshana wapi tupite, wakawa wanamwambia wapita hapo, lakini ruka kidogo. So wakawa wanafanya hivyo, wa kwanza na wa pili wakawa wamefanikiwa pia kuweza kufika katikati ya daraja kama ambavyo mwana HAS_BILLION unaweza ukaona bwana yanatimka mbio, lakini nadhani yote haya ni kuhakikisha kwamba anakuwa safe na maisha mengine pia yanaweza kuendelea. So ni moja kati ya moment ambazo nilikutana nazo siku ya jana ambazo da kikweli hazikuwa nzuri sana sana, lakini pia kuna ambao wanapita hapa ambao unaweza kuwa unaona hawa ni watu ambao wanajitahidi pia kujitafutia riziki zao kwa namna moja ama nyingine, ambapo alikuwa anapita na kuweza kuokota makopo ambayo yalikuwa yametupwa na maji. Unajua jana kuna mtu ambaye wakati napiga naye story, wakati tunatafuta hizi video, aliniambia HAS_BILLION, unajua mto huwa haubebi uchafu. Nikawa sijamuelewa, mto huwa haubebi uchafu, lakini nikajua labda ni kwa sababu unajua ukiwa nyumbani, mazingira ya nyumbani tunapigaga kila aina ya story, eh? So nikawa najua pia alikuwa anajaribu kumaanisha kilikuwa ni kama hicho, lakini pia mtu wangu pia mwingine ambaye unamuona hapa anajaribu kuchukua vitu vingi, it was a danger time, lakini alikuwa anajaribu kuhustle kuendelea kujiingizia. People they take opportunity even in a hard time. So na pia aliweza kutake your time kuweza kufuatilia kile ambacho alikuwa anakiona, like I have to do this, I have to go there, I have to work in that way. So hivyo, so ni moja kati ya moment pia ambayo nilipata ile time ya kuweza kuona magugu yalikuwa ni mengi. Huu mtu nakumbuka ulikuwa unapita na mabati. Eh bana, ulikuwa unapita na mabati sana. Lakini pia ulikuwa unapita na baadhi ya mizigo ya watu ambayo tulikuwa tujui inatoka wapi, lakini tulikuwa tunaishuhudia ikiwa inapita. Na mimi nilipokuwa najaribu kuangalia angalia mazingira, ningesema da se hivi, unajua kwamba unaweza ukalala tajiri na ukaamka maskini ghafla, kwa sababu wakati niko hapa niliona kitu kama begi za nguo ambazo zilikuwa zimejaa, liko covered, lakini kaona kama begi linapita, na watu wakasema begi hilo, begi hilo, vitu vya mtu vinapita. Nikawa najiuliza lile begi, ndugu yangu, unajua limepita na nini?
Unaweza shangaa kuna baadhi ya watu kwenye huu mto wote ambao unayotazama hapa, nakuta ulikuwa umebeba vitu vingi sana na at the end akawa amepoteza vitu vyake. So ni moja kati ya time. Lakini pia jana wakati najaribu kuona mabati mengi yanapita, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanapata time ya kuweza kupita pale na kubeba mabati hayo. Kwa mfano mtu wangu hapa pia unamuona naye ni miongoni mwa watu ambao aliweza kupita hapa na kuweza kubeba pia mabati ambayo yalikuwa yapo pale. Alibeba kama kawaida, hakuiba by the way, mabati yalikuwa anatembea sana kwenye maji, so unajua kwamba ni moja kati ya moment alitake opportunity akabeba, na maisha mengine pia akaendelea kama hivyo. Lakini watu wengine pia walikuwa wanapata time ya kuweza kupita, na hili ndo daraja ambalo linavuka Mto Ng'ombe jijini Dar es Salaam, na watu pia walikuwa wanajaribu pia kupita hapa kwa ajili ya kuendelea na shughuli zingine ambazo zilikuwa zinaendelea. So jana ilikuwa ni moja kati ya siku za kusikitisha sana kwa wana Dar es Salaam. Kuna watu ambao jana hawakufanya kazi kabisa, yani kabisa. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao walipoteza maisha. Kuna baadhi ya watu ambao kwa bahati mbaya sana walipoteza mali zao, yani walikuta vitu ndani vimeloa. Wakati na kuonesha video mwanzoni kabisa pale, ilikuwa inaonyesha namna ambavyo majumba yalikuwa yamejaa maji na mitaa ya Jangwani ndio dase. Ilikuwa ni hatari sana kwa bwana HAS_BILLION ambayo ilipata nafasi ya kuweza kuona kile, ilikuwa ni hatari sana. Lakini pia kwa mfano kuna wamama ambao walipata nafasi ya kuweza kupita kwenye hili daraja, nadhani yes, nimepata pia time ya kuweza kuwasogezea mrembo wangu, mamangu, ndugu yangu hapa anapata time ya kuweza kupita hapa. Wakati wanapita hapa alikuwa anazungumza namna ambavyo huko walipotoka walivyoweza kukutana na matatizo makubwa sana kuhusiana na swala la maji. Biashara zilikuwa ziendi, unajua watu ambao walikuwa wanafanya biashara ya unga, wale ambao wanauza unga huu ambao tunapikia kila siku, naambiwa mvua ilivyonyesha kwenye biashara zao magengeni, maji yalikuwa yanaingia mpaka kule, so unga ukaloana, ambapo unga ushaloana, mtu wangu unakuwa una uwezo kufanya biashara. So mmoja kati ya mama zangu ambaye alipata nafasi ya kuweza kuongea na mimi akawa ananielekeza pia hiyo hali. Lakini pia naona mama yangu hapa anatoka kazini kwake, amebeba tenga lake kama hivyo. Imani yangu ni kwamba biashara haiwezi kawa kama ilienda vizuri sana, kwa sababu ilikuwa ni wakati ambao hakuna aliyeweza kutegemea, na ilikuwa ni mapema sana, hii ilikuwa ni mapema sana, lakini kama unavyoona ana fight kuhakikisha kwamba maisha mengine yanaendelea. So mwana HAS_BILLION, yangu kazi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba nakusogezea hii update ya kile ambacho kilijitokeza siku ya jana, na taarifa hii imeambatana na taarifa mbaya ambayo maeneo ya Tabata Kimanga, kaka yangu mtu wangu mwenye umri wa miaka 32 aliyepoteza maisha yake siku ya jana, ambapo alipoteza maisha wakati anapambana kuyaokoa maisha ya watoto.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,
So it was a sad moment, sad news, na ni moja kati ya time ambayo nimeipata ningesema da, hii sio poa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
So Mwenyezi Mungu ndiye ambaye alitoa na Mwenyezi Mungu pia ndiye ambaye ametoa.
HBTV, HBTV.
Jina la Bwana lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.